Siku katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa wingi wa rehema na fadhili zako kutukirimia neema ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Tunakushukuru Mungu mwaminifu kwa jinsi ambavyo umetulinda usiku mzima, kwa jinsi ambavyo umetukirimia neema ya mapumziko mazuri na imekupendeza kutupa nafasi nyingine ili Baba tukaweze kutumikia wewe. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Na mimi ninakushukuru Mfalme kwa sababu ya neema hii. Pokea sifa, heshima na utukufu. Ni ombi langu Baba ya kwamba ukatuoshe na kututakasa kwa damu yako mwana-kondoo katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Na Baba, ninakushukuru kwa neema hii, kwa jinsi ambavyo unatujalia neema ya kwenda kukutumikia tena. Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Ninakushukuru Mungu wa miungu. Ninakushukuru Bwana wa mabwana. Pokea sifa, heshima na utukufu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendo mwana Mungu, ninamtukuza Mungu sana kutukirimia neema ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Na kesho ni siku ya Ijumaa, na kama ilivyo ada yetu kwamba Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku tatu muhimu ambazo Mungu huwa anatupa neema ya kujidhabihu kwa maombi yetu ya kinabii ya weekend. Wanapenda kuyaita maombi ya kinabii ya weekend, na kwa kweli tunamtukuza sana Mungu ambaye ameendelea kutusaidia kuendelea kupiga hatua kupitia kwenye maombi haya. Tumeendelea kumwona Bwana kwa namna ya kipekee sana sana, na mimi ninamtukuza Kristo kwa neema hii. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kukualika mahali popote ulipo, unaweza ukaungana pamoja nasi kwa ajili ya maombi haya. Ukiweza kujizoeza kufunga angalau mara moja kwa kila wiki, ni hatua kubwa sana. Ukiweza kupiga hatua mara mbili, ni hatua kubwa zaidi. Ukiweza kupiga hatua mara tatu kwa wiki, ni hatua kubwa zaidi kwa neema ya Mungu. Kwa nitumie nafasi kukualika pamoja na maombi ambayo wewe binafsi unaweza kuwa nayo, lakini sisi tunaweza tukawa na mwongozo maalum ambao ninaweza nikakushirikisha tuweze kutembea pamoja. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 15 unajenga msingi wa kila ambacho tumekuwa tukijifunza kwa namna ambavyo tunatamani sana tuweze kufanya kazi ya Injili, tumvunie Yesu matunda katika mwaka huu. Hii ndiyo shauku yangu. Hii ndiyo shauku yangu, na ndiyo maana ninaendelea kujenga msingi huu kwa namna ya kipekee kabisa. Ninaendelea kujenga msingi, ninatamani tukaimarike kwenye hili eneo. Moja ya jambo ambalo ninataka nilizungumze leo, usikubali chochote chochote, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, usikubali chochote kikuondoe kwenye lengo kwa ajili ya kumvunia Yesu matunda. Bado mwaka wa 2024 ni mbichi. Nikusihi sana, huu mwaka bado mbichi sana. Nikusihi katika jina la Yesu kwamba hebu Mungu atupe neema mwaka huu, tuweke malengo mazuri ya kumvunia Yesu matunda. Tuweke malengo, tuweke malengo wapendwa. Weka malengo ya kumvunia Yesu matunda, na usikubali malengo hayo chochote kikutoe kwenye malengo.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 15 inasimulia mkulima na bwana shamba wa kwanza kabisa kibibilia. Anasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, lakini Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda mema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwanani. Ikawa alipokuwapo uwanani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini Kaini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, ghadhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka tusimamie lengo letu la kuleta watu kwa Yesu ambalo tumeweka nia mwaka huu kwamba lazima tumvunie Yesu matunda, ili tuweze kusimama kwenye lengo la kumvunia Yesu roho zilizopotea. Lazima kuwe na baadhi ya mambo ambayo tunapaswa kuyashughulikia. Mojawapo ni vikwazo. Ni rahisi sana vikwazo vikakutoa kwenye lengo la msingi la kumvunia Yesu katika huduma. Watumishi wa Mungu wanapaswa kulielewa hili. Ni rahisi sana vikwazo, ni rahisi sana vinaweza vikaibuka kukuzuia kulisimamia kusudi la msingi kwenye kanisa. Kanisa limeanzishwa na mara kadhaa watu wanapoteza lengo. Kwa nini kanisa lipo? Haya ni mambo ambayo huwa yapo. Kama mtumishi wa Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, simama kwenye lengo. Ninaamini ushirika na makanisa mengine, ninaamini ushirika na madhehebu mengine, ninaamini ushirika na makundi mengine ya kiutumishi kwenye wokovu, lakini ninaweza nikakuhakikishia kuna nyakati ushirika unaweza ukawa kikwazo. Na mimi nikusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ushirika wowote na kanisa lolote usikuzuie katika kufanya kazi ya Mungu. Ninatamani kutembea na makanisa ambayo yako tayari tushirikiane kuleta roho kwa Kristo. Ninatamani, ninapendezwa na ushirika wa namna hiyo. Unajua, maumivu, majeraha, migogoro wakati mwingine huwa inaweza kuletelezwa kwa sababu ya mashirikiano haya. Unaweza ukakuta watumishi wa Mungu wanajikuta mwisho wao Wanatumia muda wao mwingi kusovu matatizo, wanatumia muda wao mwingi kurumbana, wanatumia muda wao mwingi kukorofishana badala ya kutimiza kusudi la msingi kabisa kwenye wokovu. Mahali fulani tulipoenda kuanzisha huduma, nikapata neema ya kuanza kumobilize watumishi wa Mungu wenzangu waliokuwa kwenye mazingira yale, kwa sababu yale mazingira yalikuwa ni mapya kidogo. Kwa hiyo tulikuwa watumishi wa Mungu wachache, tukaanza kumobilize, tukasema tumobilize, tuwe na ushirika, tuweze kuwa na umoja kama watumishi wa Mungu katika kuifanya kazi. Na ni kitu ambacho nilikuwa nakisikia ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nikaenda nikamshirikisha mchungaji wa kwanza, nasema mbona hili jambo jema, wa pili, wa tatu. Basi mchungaji ambaye alikuwa ni mwenyeji zaidi pale akafanya kikao kutukusanya sote. Nilisikitika sana kwa ajili ya kikao kile, kwa sababu kikao kile badala ya kutujenga kilituvunja kwa kiwango ambacho hatukuwahi tena kukaa kama watumishi wa Mungu wenye lengo la kuwa na umoja. Tulivyokuwa tumekaa tukawa tunajaribu kuulizana, kusudi letu la ushirika ni nini? Kusudi letu la kuwa na umoja ni nini? Mimi niliwekeza nguvu zangu zote, nawaambia jamani, msingi wetu tuwe na mashirika kwa ajili ya kuhubiri Injili. Lakini wenzangu wakawa na vitu vya ajabu sana, wakawa na maono yao tofauti kabisa, na matokeo yake kile kikao nakikumbuka, hatukuweza kumaliza kwa amani. Maana mwenzetu mmoja alikuwa ni mjuaji kweli kweli, mjuaji kweli kweli, nikana anajiona yeye anamfahamu Mungu sana, lakini ni bahati mbaya hata kanisa lake tumemkuta na miaka 9 na kanisa halikui, limegoma hata kukua. Tunajaribu kumweka vizuri, tushirikiane ili tuweze kufanya kazi ya Injili. Tukiwa na umoja, adui atatandikwa vizuri mno, tutamtandika vizuri mno, tutaenda kwa umoja kabisa. Lakini yule ndugu alituibukia mambo ya ajabu ya ajabu ya ajabu na kujifanya anajua sana, ni mwenyeji. Tukasema isiwe tabu, kila mtu achukue uelekeo wake. Tukaendelea na kazi ya Mungu. Pendwa mwana wa Mungu, ninaweza nikakuthibitishia kama tulivyoisoma stori ya Kaini na Abeli. Kaini aliishia kuwa na wivu dhidi ya Abeli kwa sababu tu sadaka ya Abeli imepokelewa na Bwana. Kuna makanisa watu wanaweza kukuonea wivu kwa sababu wanaona neema ya huduma yako inakuwa, kwa sababu wanaona neema ya huduma yako inaenda hivi. Watu wanaweza kukuonea wivu, watu wanaweza kukuonea wivu kwa sababu ya mambo ya kijinga kama hayo. Lakini nikutie moyo, mtu ambaye hataki ushirika na wewe, ushirika ambao unaweza ukatujenga, ushirika ambao unaweza ukatuletea manufaa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, achana na mtu wa namna hiyo. Songa mbele na mtu ambaye ana maono kwa ajili ya kuleta kazi, kuleta roho zilizopotea kwa Kristo. Fanya ushirika na watu wa namna hiyo. Nimewapa maelekezo watumishi wa Mungu wenzangu ambao ninatumika nao, nimewapa maelekezo. Shirikiana na mtu ambaye yuko tayari kushirikiana na wewe kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hataki, tukutane mbinguni. Hatuwezi tukalazimishana umoja kwenye dunia hii. Hatuwezi tukalazimishana. Mtu hataki umoja, umoja wenye manufaa ya kuwaleta watu kwa Kristo. Off we go, tukutane mbinguni. Tukutane mbinguni. Ndio, kama anamtumikia Mungu kweli, tukutane mbinguni. La, tutapungiana mikono, maana hatuwezi tukalazimisha ushirika. Kuna watu ndugu wamejawa na wivu, kama wivu wa Kaini alivyokuwa anamuonea wivu Abeli, alivyokuwa anamuonea wivu Habili. Ni jambo ambalo huwa lipo mpendwa, kwa asili huwa ni jambo lipo. Yapo haya mambo kwenye dunia hii ndugu. Yaani unaweza ukakuta kanisa lako likawa linapita kwenye changamoto fulani, unashangaa kanisa la jirani linafurahia wewe kupita kwenye changamoto. Ninakumbuka miaka fulani tumeanzisha huduma mahali fulani, tukapita kwenye mgogoro kweli kweli. Watu ambao tulikuwa tunaona kama nguzo wakaibuka kinyume na uongozi wa kanisa, na bahati mbaya sana wakaenda kwenye baadhi ya makanisa ya jirani, wakaenda wakasema walioweza kuyasema. Walisema mambo mengi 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 mengi, na wale watu waliowapokea wakayashadadia yale maneno.
na kuona hawa watu ni wa thamani. Haikuisha miezi mitatu, waliwafukuza kama mbwa koko. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, usishangae, usishangae migogoro na matengano ambayo unayapitia kwenye huduma yako, kanisa jirani wakufurahia. Mtoto wa Mungu wa kweli hawezi kufurahia migogoro inayotokea kwenye kanisa lingine la watoto wa Mungu. Hawezi akafurahia, labda akili yake iwe haifanyi kazi vizuri. Lakini mtumishi wa Mungu wa kweli na mtoto wa Mungu wa kweli hawezi akafurahia migogoro ya kanisa la jirani. Utamkuta mtu ambaye amezaliwa mara ya pili kweli kweli, akiona migogoro kwa kanisa la jirani ataugua, atahuzunika. Utamkuta yuko magotini anaomba, anaomba toba kwa ajili ya lile kanisa, anaomba rehema. Mtumishi wa Mungu yamkini amepita kwenye changamoto fulani. Nimeona mara kadhaa hata baadhi ya watu wanaweza wakafurahia wanapomwona mtumishi wa Mungu fulani anapita kwenye changamoto. Changamoto nyingine zinaweza zikawa zimeenda hata mbali. Unaweza ukamkuta hata mtu ameanguka, amerudi nyuma kwenye wokovu, ni mtumishi wa Mungu. Unajua sisi ni wanadamu, eh? Ndio, sisi ni wanadamu. Mtu anaweza akarudi nyuma kwenye wokovu, anaweza akarudi nyuma kabisa, lakini sio sababu ya sisi kumcheka, sio sababu ya sisi kumnanga, sio sababu ya sisi kumsema hovyo hovyo. Hapana, hapana, hapana. Sisi tunapaswa kuhuzunika, tunapaswa kuhuzunika wapendwa, tunapaswa kuhuzunika kabisa. Biblia inasema kwenye Wagalatia 6, ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole. Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe. Lazima tuwarejeshe watu. Tunaona mtu ameanguka, tumwombee, tukae magotini tukihuzunika, maana sisi wote ni viungo katika mwili wa Kristo. Kiungo kimoja kikiugua, kiungo kimoja kikiumia, mwili wote unahangaika. Unajua sayansi ya Mungu ya ajabu sana kwenye mwili. Kidole kule kikipata tu shida, unaona kuna glands zinaibuka, zina react kwenye mwili. Maanake kuna kitu hakijakaa vizuri, kuna kitu kwenye mwili hakijakaa vizuri. Hata shida sehemu kwenye kichwa, utaona kuna glands zinaibuka, zinaanza kureact kwamba kuna kitu hakijakaa vizuri kwenye mwili. Ndivyo ambavyo wapendwa, kwenye mwili wa Kristo hatuwezi tukafurahia anguko la mtumishi wa Mungu mwingine. Hatuwezi tukafurahia anguko la mshirika mwenzetu jirani. Hatuwezi tukafurahia. Tunapaswa kuhuzunika na kuogopa. Tunapaswa kumlilia Mungu kwa ajili ya ile roho iliyopotea. Tunawezaje kufurahia watu wanaenda kuzimu, sisi tufurahie? Inawezekanaje wapendwa? Nani ametuloga ndugu zangu? Nani ametuloga? Tunafurahia tunapoona mtumishi wa Mungu fulani ameanguka, mtumishi wa Mungu fulani anapita kwenye shida, mtumishi wa Mungu fulani amefungiwa na serikali. Mimi si shabiki wa vitu kama hivyo, siwezi nikafurahia. Napaswa kuogopa na kuomboleza kwa ajili ya yule mtumishi. Kama kuna mahali ameharibu mpaka serikali ikamfungia, tumwombee Mungu ampe neema. Lakini nani ajuae? Je, kama tu ametofautiana na serikali halafu serikali ikamuonea kwa namna moja au nyingine? Nani ajuae wapendwa? Tunafurahia tu, kesho itakukuta wewe. Hatuna haja ya kufurahia, tunahuzunika pamoja na ndugu yetu. Neno la Mungu linasema lieni na wanaolia, furahini na wanaofurahi. Ndiyo tunavyopaswa kuwa. Hatuwezi tukafurahi anguko la mtumishi wa Mungu mwenzetu. Hatuwezi. Mtumishi wa Mungu mwenzetu eti amefurahia, amefungwa, tunafurahia. Badala ya kuomboleza, Mungu ampe rehema aweze kufunguliwa, aendelee na kazi ya Mungu. Tunawezaje kufurahia? Ni mtu asiyekuwa na akili timamu pekee anaweza kufurahia mtumishi wa Mungu anapofungiwa huduma, anapofungwa jela. Ni mtu mjinga tu ambaye anaweza kufurahia. Lakini mtu ambaye anampenda Yesu, amezaliwa na Kristo mara ya pili, atahuzunika na kumwombea rehema na kumwombea toba, ili kama kuna mahali mtu huyo amekosea, Mungu ampe toba ya kweli, arudi katika kusudi la Mungu, ili hata kama amefungwa aweze kupata rehema mbele ya serikali, arudi aweze kumtumikia Mungu. Maana serikali nayo haiwezi kaonea tu ovyo ovyo, hapana.
Haiwezi akaonea. Haiwezi. Na tunamshukuru Mungu sana kwa kweli kwa ajili ya serikali yetu ya awamu ya 6 na serikali yetu ya Tanzania kwa ujumla. Hata katika awamu nyingi tu imekuwa ikifanya vizuri, na ndio maana tuna kila deni la kuiombea ili Mungu awape hofu ya Mungu, viongozi wa serikali waweze kuisimamia jamii kwa hofu na kicho cha Bwana, na kicho cha Bwana. Pendwa mwana wa Mungu, hatuwezi hata siku moja tukaona wivu na kufurahia anguko la watumishi wa Mungu wenzetu. Kama kanisa lako linapita kwenye changamoto, hili ni ombi langu. Kaa magotini mumwombe Mungu. Kaeni magotini mumwombe Bwana. Na hii ni ombi langu. Tunapopita kwenye changamoto, watumishi wa Mungu wenzangu, tunapopita kwenye changamoto kwenye makanisa yetu, rudini kwenye msitari, nendeni mkahubiri Injili. Nendeni mkahubiri Injili. Nendeni mkahubiri Injili, wala hata msipoteze muda. Ninakwambia Roho Mtakatifu atawaleta pamoja kwenye kusudi. Atawarejesha pamoja katika kumtumikia Mungu. Wala hata usisubiri. Eti usubiri mpaka kanisa litulie, muwe na amani na mfanye kazi ya Mungu. Nilipata kumwambia mmojawapo ya wachungaji ambao ninafanya nao huduma, yeye yuko Sumbawanga. Nilipata kumwambia kanisa lake limepita kwenye mfululizo wa majaribu ya migogoro kwenye kanisa. Mimi nimemfahamu toka mwaka 2017. Nimemfahamu. Kanisa lake lilianza pale. Na kila leo nimempigia kelele, mtumishi wa Mungu, fanya kazi ya uinjilisti, makanisa yaendelee kufunguliwa kwenye mji, kwa sababu yanakaa kwenye mji mmoja mkubwa sana. Yaani ule mji una watu kwa pamoja pale zaidi ya watu 10,000. Naambia huu ni mtaji mkubwa sana, fanyeni kazi. Anasema Bwana, mimi ninataka tukae tuhakikishe kwamba tumesolve migogoro ya ndani ndio tutoke nje. Hajawahi kupata muda wa utulivu. Mgogoro huu ukitoka unaingia mwingine, mgogoro huu ukitoka unaingia mwingine. Ilibidi kumlazimisha mwaka jana tuanzishe program za uinjilisti kwenye eneo lake. Nimekutana naye mwaka huu, mwezi huu wa pili, juzi tu wiki iliyopita nimekutana naye kwenye mkoa fulani, tulikuwa tunafanya outreach, akaniambia mkutano ule umeleta matunda makubwa sana. Hakuna uinjilisti unaweza ukafanyika usilete matunda. Inawezekana matunda yako usiyaone kwa wakati huu, lakini ninakuhakikishia katika jina la Yesu utayaona matunda. Kwa hiyo alivyoacha kuconcentrate na migogoro akarudi kwenye injili, kanisa limekaa vizuri, kanisa limekuwa na amani. Haimaanishi kwamba eti migogoro imeisha kabisa, hapana. Migogoro itaendelea kuibuka tu kwa sababu shetani yuko kazini siku zote. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukashindwa tukabweteka, tuache kumhubiri Yesu kwa sababu ya migogoro ya ndani. Tutamshughulikia adui ndani na nje. Ataleta shida ndani, tutamshughulikia, lakini tutatoka nje kwenda kuhubiri injili ili Kristo aweze kutuleta pamoja. Pendwa mwana wa Mungu, ni shauku ya moyo wangu Bwana aweze kutusaidia. Watumishi wa Mungu wenzangu, tufanye kazi ya Mungu wala hata tusiogope. Na mimi ninatamani kuomba na wewe mpendwa mwana wa Mungu ambaye unatamani kutengeneza na Bwana Alhamisi ya leo. Unasikia ndani yako kweli ulikuwa umerudi nyuma, ulikuwa umeanguka, lakini Bwana umesikia akizungumza na wewe ili urudi katika kuitenda kazi ya Mungu. Ninataka niombe na wewe. Ninataka uombe sala hii pamoja nami. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nimekutenda dhambi wewe peke yako Bwana, nikastahili kabisa hukumu yako. Lakini Alhamisi ya leo Baba, ninatubu maovu yangu yote katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unisafishe kwa damu yako katika roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Karibu Roho Mtakatifu uniongoze na kunitawala. Ninamkataa shetani na mambo yake yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana niongoze na kunitawala katika jina la Yesu. Amen. Kwanza hongera sana mpendwa mwana wa Mungu kwa kutengeneza na Bwana. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana mwenye dhambi mmoja anapotengeneza, mwenye dhambi mmoja anapotubu. Kuna furaha kubwa sana. Na kwa hiyo hongera, kama ulikuwa uendi kanisani, tafuta kanisa lililo karibu na wewe uweze kujiunga nalo ili uweze kuwa unaenda kanisani, na Mungu wa mbinguni atakutumia. Mungu atakutumia mpendwa wangu. Kwa hiyo ninaomba uchukue nafasi hii utafute kanisa lililo karibu na wewe, Watu wanapokutanika kwenye kanisa kwa ajili ya maombi na kujifunza neno, mwambie kiongozi, mimi nimeamua kuokoka, ninataka kumtumikia Mungu. Mnifundishe nikae magotini pamoja nanyi, mnifundishe niweze kumjua Yesu. Kwa hiyo hili ni ombi langu kwamba Bwana aweze kukusaidia, Mungu aweze kukusaidia kusonga mbele. Acha niombe kwa ajili yako. Kama yuko mtu mgonjwa miongoni mwetu, hebu weka mkono wako kifuani kwako ninapoenda kuomba kwa ajili ya kuhitimisha kipindi chetu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa neno lako haliwezi likakurudia bure. Neno lako li hai Bwana, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili. Neno lako ni kama mvua, mvua inavyonyesha kwenye ardhi lazima iweze kuotesha mbegu katika jina la Yesu Kristo. Neno lako pia leo limeweza kuzaa mbegu, na ndio maana mtoto wako huyo ameokoka. Na mimi ninamkabidhi mikononi mwako Mfalme. Ninaomba msaidie mtoto huyu kukua akikujua wewe. Msaidie mtoto huyu akue akikutumikia wewe. Msaidie mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo. Neema iongezeke juu yake, utukufu wako uwe juu yake. Umtumie katika majira haya na nyakati hizi katika kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba pia kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa, hawezi, ni mdhaifu, ninamwombea neema. Baba, ninaomba mponye. Mungu wangu, ninaomba mponye katika jina la Yesu. Nguvu zako Mungu ziwe juu yake. Baba, ninaomba mponye katika udhaifu huu, e Bwana. Ninapoza kila udhaifu kwenye mwili wake katika jina la Yesu. Muangalie mtoto wako huyu ambaye amepoza mwili. Baba, ninaponya katika jina la Yesu. Ninaponya Baba na kumwinua mtoto huyu katika jina la Yesu. Ninamuinua kwenye kitanda hiki kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lakini pia Baba, ninaifunika siku nzuri ya Alhamisi ya leo, ninaifunika kwa damu yako mwana-kondoo, ikanene mema juu yetu Baba katika mambo yote tunaenda kuyafanya katika siku ya leo. Wema wako na fadhili zako Baba viwe juu yetu, na Mungu ukapate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, nikutakie baraka za Mungu Alhamisi ya leo. Mimi ni mtume wa Kristo usiyekuwa na faida shilingi 0758 43873. Mungu